Pitisha huko.
Zungushia.
Bismillahirrahmanirrahim. Kama tulivyosema jana, na Mwenyezi Mungu ametuafikisha, tumeamka salama, tumekutana tena katika uradi wetu ambao umedumu sasa takriban, huu ni mwaka wa 33 wa kukisoma kitabu chake katika mwezi wa Ramadhani, muda huu baada ya swala ya alasiri. Basi tarkul ada adawa, kuacha kawaida ni kitu kisichopendeza, lakini ma la yudraku kullu la yutraku qallu, kisichowezekana chote basi pia hakiwachwi chote. Tutaisoma aya moja tu, baada ya hapo tutafanya dua kwa ajili ya mzee wetu, mwalimu wetu. Aya moja, niseme kabisa utaratibu. Ustadh Hassan Gaddafi njoo mbele, lakini wakati nakuja nilimuona kakaangu rais wa tuzo za kimataifa za Qur'ani Sheikh Uthman bin Ali wa Kaporo. Ningefurahi nikimwona naye akija huku mbele. Yaani niseme kidogo tu, kila wale watu ambao walilelewa na Ustadh Alhadi kwa nafasi fulani, maustadhi wale basi waje huku mbele, japokuwa kumebanika banika, lakini siku zote rahabul falati ma'al adai niranu wa samul khiyati ma'al ahbabi maidana, watu walisema hivi. Sheikh Kaporo yuko anaswali bado? Basi yuko yuko juu, mshike mkono aje huku mbele. Hawa watu hasa watu wa Qur'ani leo ndio siku yao. Kwa hiyo tutasoma aya moja tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Sawa? Tunaondokea hapo. Sawa? Walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki japokuwa uzi mweupe wa kokwa ya tende. Wa in tad'uuhum, na mkiwaomba haja zenu, la yasma'u du'aakum, hawazisikii dua zenu. Walau sami'u, na lau watazisikia dua zenu, mastajabu lakum, pia hawatoweza kuwajibu. Wa yaumal qiyama, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, wataukataa ushirikina wenu. Mpisheni shekhe akae hapo, akae karibu na Shekhe Ali. Wala yunabbiuka mithlu khabiri, na hakuna atakayekueleza habari hizi vizuri kiasi ukafahamu mfano atakavyokueleza mjuzi wa habari hizi. Sawa, kipande hicho hicho tu leo ili tufanye dua. Walladhina tad'una min duni, aya 13, kipande cha mwisho hicho jana tukimalizia. Sawa sawa, tulishia dhalikumullahu rabbukum lahul mulku. Sawa. Aya, leo tuna walladhina tad'una min duni, na ama wale ambao mnawaomba na kuwaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki chochote hata katika uzi mweupe wa kokwa ya tende. Maneno haya ni takmila ya kipande hichi, dhalikumullahu rabbukum lahul mulku, huyo ambaye anauchanganya usiku na mchana, mchana na usiku, analidhalilisha jua na mwezi kama tulivyoona jana, sawa na yule ambaye kwamba ametofautisha bahari mbili, bahari tamu na bahari chungu, ambaye anakufanyia nyinyi mnapata humo katika bahari zote mbili nyama mpya, na mnapata mapambo mkajipamba kutoka bahari zote mbili, na mtakuja kuona humo baharini merikebu zikikata maji. Yote hayo katika kutafuta riziki zenu, ndio litabitahu min fadli, ili mpate kushukuru. Tumeyaona hayo yote. Huyo mwenye kuyafanya hayo, dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Mwenyezi Mungu Bwana wenu mlezi. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaomba na mkawaabudu mkawategemea mkamuacha huyu mwenye kuyafanyia haya yote nyinyi, hao msipoteze muda wenu, hawana uwezo wowote. Ma yamlikuna min kitmir, hawawezi kumiliki chochote hata ule uzi mweupe unaopatikana katika kokwa ya tende. Sawa sawa. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka turejee kwake katika kila kitu, kama yeye ambavyo kishatufanyia mambo makubwa makubwa, mambo ya kutofautisha bahari mbili, akimaanisha maji ya chumvi na maji ya tamu, na hata yakikutana yakiingia, sometimes mito huingia baharini, mito. Lakini mto pamoja na kwamba utaingia baharini, kipande kile ulichoingilia haupati chumvi. Wavuvi na wataalamu wa mambo ya sayansi wanayajua hayo. Hata kama mto utaingia baharini, pale unapoingilia mpaka unapoishia haupati chumvi. Mwenyezi Mungu amefanya mambo makubwa kama hayo, lakini isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelidhalilisha jua kwa ajili yetu sisi tangu siku alioliumba, na akaudhalilisha mwezi kwa ajili yetu sisi tangu alivyoumba. Umo baharini akatuwekea vyakula, mwenyewe ameviita lahman taria, nyama mpya, yani nyama tari. Wachunguzi wa mambo na wataalamu wanakuambia ukitaka nyama kwa maana ya nyama ni ile inayopatikana baharini, ndio nyama isiyokuwa na madhara katika mwili wa mwanadamu, inaitwa lahman, na ndiyo nyama inayomtia nguvu mwanadamu, tofauti na nyama zetu hizi wanaziita red meat. Nyama zile zinafika wakati zinapoozesha na kuharibu miili ya wanadamu. Samaki ukimtia mwilini unapata nguvu, kwa sababu ni chakula cha ajabu. Baada ya muda mchache kinayayuka. Nyama ukiitia mwilini inayayuka baada ya siku 4 mpaka 5. Ni sababu ya kupata kensa. Wanakwambia wachunguzi wa mambo, hii Mungu ameita lahman tariyu kwa sababu ya namna alivyokuwa samaki. Samaki ni mnyama au hayawani tofauti na wanyama wengine, hata binadamu. Binadamu na wanyama wengine kadiri anavyokuwa ndio anapungua nguvu na kuzeeka. Samaki kadiri anavyokuwa ndio anaongeza nguvu na kuwa kijana. Waulizeni watu wa bahari. Tumeelewana vizuri? Samaki tofauti na ng'ombe. Ng'ombe kadiri akikua anakuwa mpevu na upelekea pahala akawa hana nguvu. Samaki kadiri anavyopata umri ndio anakuwa na nguvu. Na wewe ukitaka nguvu kula samaki. Wakati wenyewe ndio huo. Hata wale samaki wanaitwa pweza, ngisi. Na unawaona huko sasa hivi wanavyouzwa kwa bei ya juu kwa sababu ya namna walivyo.
Pweza, ngisi, narudia rudia hapo. Sema mnakosea tu namna ya kumtumia yule pweza. Nyewe mnamtumia supu yake. Pweza kama pweza, na mara nyingi mnamkosea katika kuongezea nguvu. Nyie mnamchemsha. Yule anakaushwa juani baada ya kuwa anapigwa, kisha anakaushwa. Na kama unaweza kumla aliyokauka juani kabla ya kumtia kwenye moto, jaribu kesho, afuata nipigia simu. Msalim Mtume Muhammad. Pweza lahman tariya. Sasa Mwenyezi Mungu ameyafanya mambo makubwa kama hayo, atashindwa Mwenyezi Mungu wewe kukupa riziki yako? Atashindwa Mwenyezi Mungu kukulipia kodi? Atashindwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutengenezea mambo yako madogo madogo kazini na katika biashara zako? Ndo akasema hao mnawakimbilia mkamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti awatengezee haya mambo madogo madogo ambayo kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote. Hao ma yamlikuna min qitmir, hata ule uzi mweupe unaopatikana katikati ya kokwa ya tende hawezi kumiliki. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu ili apate kutusaidia kihakika. Na maana kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya yale ambayo kwamba anatutaka tuyafanye usiku mchana, lakini pia tuyaache yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuache kuyafanya. Nafikiri imeeleweka vizuri. Usipate tabu wewe ya kumkimbilia mtu, kuwakimbilia watu kwa mambo madogo madogo. Jiangushe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu amekufanyia makubwa sana kama hayo ndio kuwa nimeyahesabu. Hawezi akashindwa Mwenyezi Mungu kukutengenezea vitu vidogo vidogo, kukuponya kijipu, kukupa riziki, kukuweka katika nafasi unayotaka wewe ya cheo, wakati ana jambo kubwa amekufanyia, kuliumba jua na lilivyo jua, na akaliambia jua litembee namna linavyotaka kwa sababu yako wewe, ila ajali musamma. Kila unachokiona duniani kimeumbwa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi yako wewe. Wal arda wada'aha lil anam, wal arda wada'aha wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara daibain. Wasakhara, chukua pale neno lakum, amewadhalilishia nyinyi jua na mwezi, vinafanya hali ya kuwa vinafanya kazi na kuishi hali ya kuwa ni dhalili kwa ajili yenu. Atashindwa kupa riziki? Unaacha kumuomba huyu, unakwenda porini, unamuita babu akuchanje shale, akumwambie si maneno gani. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotengeza mwezi na jua na kufanya vitu vingine. Umeelewa na? Tunamaliza. In tad'uhu, in tad'uhu, in shartia, in shartia, manake hata kama mtawaomba kwa sababu ya kutojua na kutojifahamu na kuwa hamjawahi kuyasikia maneno kama haya, au mliyasikia lakini hamkuyaamini mkaamua kuendelea kuwaomba, basi hata kama mtawaomba, la yasma'u du'aakum, hawasikii dua zenu. Hayo mawe au mashetani au sangoma, la yasma'u du'a, hata mkiwaabudu hawazioni ibada zenu. Walau sami'u, na kama itatokea wanasikia, kwa kuwa wanajiita wakina makata. Kuna wengine wanajiita makata Shamun. Kuna mwingine kwamba huyu ana makata, huyu ana nyie, majini ya kwenu yanaitwaje? Hamna. Kinyamkera, kinyamkera. Walau sami'u, na lau watasikia, wataishia kusikia tu, mastajabu lakum, hawatakuwa na uwezo wa kuwajibu, yani hawatakuwa na uwezo wa kuwayapatia nyinyi hayo mnayoyataka. Wa yaumal qiyama, mbaya zaidi sasa siku ya Kiyama, yakfuruna, watakataa bishirkikum, ule ushirikina wenu watawaruka. We kuwa na kinyago chako na irizi yako kubwa, lakini itakuruka siku ya Kiyama.
Mungu anamaliza na sisi tunamalizia ili tufanye dua. Wala yunabbiuka mithlu khabiri, wala yunabbiuka. Hapa Mwenyezi Mungu amefanya kitu kinaitwa taufia. Watu wa balagha wanajua, yaani hakuna mtu atakueleza habari hizi vizuri mpaka ukazifahamu. Mfano wa huyu mwenye kuzijua habari zote ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake kwa mfano mimi nimekaa hapa naeleza, sio? Basi sitokuwa mwelezaji mzuri wa habari hizi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwalimu mzuri wa habari hizi. Ina maana gani? Maana yake ikiwa wewe hutokanyika na kuzisikiliza habari zinazoelezwa katika Qur'ani, hutopata kitabu kitakachokueleza habari hizi vizuri kuliko Qur'ani. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio lazima ya jumla hii inaitwa taufia. Wala yunabbiuka mithlu khabiri, na hakuna atakayekueleza habari hizi mfano wa mjuzi wa habari hizi ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote utakayemuona huko anazieleza habari kama hizi, basi hawezi akamshinda Mwenyezi Mungu. Mungu anazieleza wapi? Katika kitabu chake, kwamba hakuna kitabu kitakachokueleza usahihi wa maisha yako duniani na akhera mfano wa kitabu hichi cha Khabir, wa huwa Allahu tabaraka wa taala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Kama kawaida tumeona tufanyeni jambo hili ili tusiache utaratibu wetu ambao tumeuanza tangu mwaka 1990 1900 na hakuna Ramadhani ambayo kwamba hatujasomesha japo aya moja. Kwa hiyo pamoja na haya yaliyotokea, lakini tumeona tujaze jambo hili kwa sababu tarkul ada adala. Inshallah, kama tulivyosema jana, sasa hivi ni wakati wetu wa kumwombea Mungu mzee wetu Ustadh Alhadi Omar Kongwa Kawambwa, ambaye tarehe kama hii mwaka jana tulikusanyika hapa hivi hivi na zaidi ya hivi kwa ajili ya kumsindikiza kumpeleka katika nyumba yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu amghufirie. Utaratibu wetu ni mfupi sana. Wote kwa pamoja tutasoma suratu Yasin kwa pamoja. Mtu ambaye haipati suratu Yasin asome chochote katika Qur'an. Ambaye pia hapati chochote kwenye Qur'ani basi amswalie Mtume Muhammad. Hawezi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana hajawahi kusikia, basi ahudhurishe nia yake kwamba Mungu na mimi niko pamoja na hao. Innamal a'malu wa innama likulli mri'in. Kwa hiyo tutasoma Yasin. Tukishamaliza Yasin tutasikiliza Qur'ani tena kwa njia ya tajwidi. Tutakuwa na wasomaji wawili watasoma kifupi fupi sana. Kwa sababu gani? Ustadh Alhadi miza yake au utambulisho wake, yeye ilikuwa ni mtu wa Qur'ani na ni mwalimu wa tajwidi, alifundisha tajwidi. Sawa sawa. Kwa hiyo tukishamaliza tutahitimisha kabisa, lakini kabla tujaondoka tutasimamisha watu watatu ambao kwa dakika 5 5 mpaka 7 watamuelezea Ustadh Alhadi Umar Kawambwa kwa namna walivyomfahamu. Tumeelewana? Baada ya hapo tuna tende tutagawa na maji kidogo, kisha tutaondoka. Nataka hayo yote inshallah mpaka kama kawaida tunavyoinuka hapa saa 11 dakika 10 tuwe tumeyamaliza hayo. Sisi ni ummatun wasata kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kikubwa ni nia zetu kutengeneza ili tupate fadhila za haya yote. Kwa inshallah hivi sasa nitamuomba Sheikh Hamisi Kifurufuru atupigie Fatiha. Baada ya kutia Fatiha tutaisoma Yasini, kisha tutafuza utaratibu kama tulivyosema.
Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Waite wale mabwana waje huku, waambie na waita huku.
Wamegoma, ndio maana nikaonyesha ishara.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Waache kama wamegoma waache.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما لثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Waeke hapo katikati. Qur'ani inatosha tajua.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Karibuni mkae mbele mbele.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون
Kila nikiwaona mabwana mimi nakuonyesha ishara.
Sawa.
وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Mwache.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Saizi yako inuka. Akae sawa.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Mweke anakaa.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
الله. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك اللهم اجعلنا من المفلحين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن
Sababu ya maelekezo ya shekhe wetu kwamba kuna muda fulani tuondoke, naamini kwamba kila mmoja atatumia muda vizuri ili tuondoke kwa muda ambao uliopangwa. Ambaye atatufungulia inshallah mlango huu wa Qur'an ni Ustadh Hamisi Kifurufuru. Karibu sana Sheikh.
Kaa hapa juu.
Sheikh Hamisi, karibu.
Soma japo kidogo. Japo kidogo, kaa hapa Sheikh Hamisi, hivyo hivyo. Aya moja soma tajwid. Ndio utapona. Mvalisheni hivyo vitu hapa. Zile speaker kwa. Mvalisheni zote. Zile ambazo kwa za kuvaa. Muda mchache tu kwa sababu watu wanaenda kufuturu mbali. Hapa hapa napenda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Barakallah, barakallah. Ushapona?
Naam, inshallah shifa na Sheikh Kifurufuru, hii ni dawa. Ustadh Rajai Sheikh Hamisi ametuonesha njia. Matayassar, tutabaruk kwa ajili ya mzee wetu, ustadhi wetu, Ustadh Rajai Ayub.
Soma kidogo. Bana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Umeona sasa?
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا.
Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid, ndugu zetu wa kusini wa Makonde, ukiwaambia waseme samaki anakwambia chamaki, sitaki anakwambia chitaki. Lakini katika maajabu ya Qur'ani hutomsikia Makonde akisema chaala chailu au akisema chalchabila. Nawaletea bingwa wa Qur'ani katika nchi hii ambaye anatokea Makondeni, lakini akisoma Qur'ani kwa ufasaha wa hali ya juu, kakaangu mwalimu wangu Sheikh Muhammad Nasr Imran, karibu tufungie mlango huu.
Asiharibu saumu yake. Mimi sitoki Umakondeni. Sallu ala nabi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Asante sana bingwa, asante sana mwamba kwa Qur'ani hii iliyosoma kwa uzuri kabisa. Lakini hii ni miongoni mwa athari za mzee wetu almarhum Ustadh Alhaji Omar Kawambwa. Allah alitie nuru kaburi lake na ajalie ni bustani katika bustani za pepo. Wandugu Waislamu, anasema mshairi, mata nnasu wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum baina nnasi amwatu. Watu wanakufa lakini mema hayafi. Ustadh Walid, kila mmoja kati yetu, Ustadh Alhaji, kila mmoja kati yetu ni shahidi vipi maisha yake yalikuwa ni maisha ya kheri kila sekunde. Alikuwa na marafiki wa kila namna, si vijana si wazee. Lakini tutumie muda huu mfupi kupata sehemu ya maisha yake, sehemu ya wasifu wa maisha yake kule Morogoro, ambapo ilikuwa ni daima maisha yake ni Dar, Morogoro, Bagamoyo. Lakini nini alichokuwa anafanya Morogoro? Tunaye Ustadh Maulid Bato atakuja kusema walau kwa dakika mbili tatu maisha ya Ustadh Alhaji kule Morogoro. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kumwelezea shekhe wetu, mzazi wetu, mlezi wetu Alhabib Fadilatu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa, mimi sitoshi katika hilo, bali nitajielezea kwa niaba ya wenzangu kwamba naikielezea kituo cha Uhuru Muslim na wala sielezei Morogoro kwa sababu siwezi kujua watu wa Morogoro wanaweza kusema nini, lakini sisi watu wa Uhuru Muslim, Sheikh Alhadi alitukuta tukiwa wajinga wajinga, akatuonyesha njia ya kwenda kwenye werevu, na alitukuta kizani akatuonyesha kwenye mwanga, na alitufundisha suluk na adab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin inshallah.
Kwa wasiofahamu, huyu ni baba yetu, tunamjua fanani mkubwa Ustadh Omar Bago. Basi huyu ni mzee wetu na mzee mzaa chema. Naam, ni babake mzazi, niweke wazi kabisa. Nimkaribishe Sheikh Ahmad Sheikh kwa ajili ya pia kutueleza machache kuhusiana na mzee wetu huyu, lakini pia Ustadh Ishaq Feiruz na kundi lako. Baada ya hapo nitatupumzisha kidogo kwa ufupi, kwa kasida fupi, na kisha tutamaliza na msemaji wetu wa mwisho Ustadh Ahmad, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamda shakirin wassalatu wassalam ala khairil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, nimepewa dakika chache kuzungumza baadhi ya vile ambavyo sisi tumechukua katika malezi ya mlezi wetu, ustadhi wetu, Ustadh Alhad Ibn Omar Kawambwa. Kwa hakika mimi niseme sikuwahi kumwona mtu wa ajabu. Lugha fupi, kana al-ustadhu zahida. Nikae kwenye nukta hiyo tu. Ustadhi alikuwa dunia kwake ilikuwa sio kitu, alikuwa na zuhudi ya hali ya juu. Unafikia mahala mpaka unamshangaa kumuuliza ustadhi, hichi unachokifanya sawa sawa? Anasema sawa sawa. Nitoe mfano, tukitoka Msasani kule miaka hiyo ya 80 tunasoma, tukishamaliza masomo tunarudi naye mpaka Magomeni Tadhamun, na tunamweka anapumzika kidogo, alafu tunabeba tena begi lake mpaka kituo kingine mjini. Mwendo huo kutoka kule Msasani mpaka Masjidi Raudha ilikuwa ni kwa mguu. Sasa maajabu ya sehemu ndogo tu, kuna siku moja tunakwenda tunarudi jioni, kuna gari ikasimama katikati ya barabara, ikatupigia honi. Ustadhi akamwambia nini? Akamwambia ingieni, nendeni, niwachukue kidogo. Akasema nenda bwana. Mimi nikamshangaa ustadhi, tumetoka kule Msasani tuko hapa ndo kwanza drive in, huyu anataka kutupeleka Magomeni. Anasema wewe vipi Ahmadi? Nenda bwana. Anamwambia dereva ondoka bwana. Dereva akasema asante bwana, katia gea akaondoka. Kwa kweli siku hiyo mimi nilimshangaa sana. Akasema ustadhi, inakuwaje? Huyu anataka kutupunguzia safari twende Magomeni, na sisi tukitoka Bado tunakwenda Jangwani mpaka Kisutu kwa mguu. Sasa huoni katupunguzia? Anasema wewe nawe kila siku nakufundisha hadithi ya Mtume utaki kuhifadhi. Naambia hadithi gani hiyo? Mtume anasema izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nnasi yuhibbuka nnas. Mtume ndicho anachokisema hicho. Ahmad, uko wapi wewe? Nikamwambia kweli. Basi nakuwa mpole. Saa nyingine mimi nataka niteleze kwenye njia kidogo, nimvute ustadhi, bwana wewe unataka kusafiri, si bora ufanye mpango kidogo, pige pige milango hodi, na mtania wakati mwingine. Ananiambia, anacheka sana, anasema waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ndio jibu alikuwa ananijibu. Sendi kugonga mlango wa mtu yoyote, nikataka nauli au pesa ya safari kwenda kokote, Mungu mwenyewe ataleta. Mimi namuuliza, unajua tulikuwa wakati mwingine tunamtania, anafanya kama marafiki zake. Nikamwambia wewe bwana, wewe nawe unakuwa kama bwegebwege, sio mtu wa mjini, wewe umezaliwa hapa, umekulia hapa ustadhi. Yaani watu wanachukua chukua mahela huko, mizigo juu kwa juu. Sasa akacheka sana, akasema halafu wanavitumia wapi? Ananiuliza. Nikamwambia wanatumia duniani. Bas khalas. Alinijibu hivyo hivyo, khalas. Nikamwambia yeye ndio, lakini sikishatumia. Akaniambia Ahmad, unatakiwa umweke Mwenyezi Mungu ndani ya moyo, atakufanyia wepesi kila jambo lako. Kwa kweli sisi wengine tumechukua zuhudi hiyo kwa uchache mno, amalia kutoka kwake ni vitendo hasa. Ameisha safiri naye mpaka Mombasa, namwangalia wakati mwingine hatuna pesa hata ya kula mfukoni, wala hakwambii kwamba hatuna pesa. Mnazunguka tu, mnazunguka, mnazunguka. Mimi namcheki bwana, mbona time ya kula inapita? Nasema unataka nini wewe? Ushanijua. Nikamwambia nataka msosi, sasa utakula sasa hivi. Basi tumekwenda hotelini, ala ustadi, njoo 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 bwana. Wapi chakula? Sasa ustadi, sasa tutalipa hii? Anasema atalipa Mungu. Basi tunakula Mombasa, tunaondoka. Alafu ananiambia sikukwambia kwamba tutafanya vitu vyote na Mungu atafanyaje? Nikamwambia naona, nashuhudia kweli. Kwa hiyo hali hiyo ndiyo hali ya maisha yake ustadhi. Sikuwahi kumuona katika miaka 17 niliyomwambata, kuwa naye karibu kabisa, tabia yake yeye kwa mtu mwingine. Ustadhi alikuwa anafungua milango kwa kila mwanafunzi. Si rahisi kujua nani anapendwa katika sisi. Yaani alikuwa anaweza kukupa usiri ukaingia ukajaa, alafu akakujaza ukasema mimi tu ndio ustadhi ananipa nafasi hii, hampi mwingine. Na mwingine naye anafanywa hivyo hivyo, na mwingine hata mtu wa 20. Ni vitu vya ajabu alikuwa navyo bwana yule, Mwenyezi Mungu amrahamu. Sote tulikuwa tunasema mimi napendwa. Kasim alikuwa anasema mimi napendwa zaidi. Ustadh Salum anasema mimi napendwa sana kuliko watu wote. Ustadh Hamis Kifurufuru napendwa zaidi. Ustadh Isa, mbona inaonekana kuna vitu hapa hatuvijui tu, mbona katufungulia mlango kila mtu anampokea vizuri na anakupa nafasi kama rafiki yake. Sio rahisi ukae kama na ustadhi kama unakaa na shekhe, hapana. Yeye alikuwa anakataa. Ukipoteza maneno ukisema shekhe bwana, mashekhe wapo, mimi nabaki kwenye ustadhi, anarudi kule kule chini. Kwa hiyo hali hiyo ilikuwa inatufanya tumwambate sana ustadhi kwamba rafiki yetu. Alafu kikubwa zaidi ambacho mashekhe wengi nafikiri hawana, anaweza akahangaika na shekhe na ustadhi na mwanafunzi miaka kama sisi 17, tumesoma nahau, tumesoma fiqh, tumesoma hadithi, tumesoma vitu vyote, tumesoma lugha, tafsiri za Qur'ani. Lakini akifika mahala anakutizama, anakuambia wewe sasa nenda kasome. Sema kwa nini? Anaambia wewe nenda kasome. Hii nafasi kwa mashehe zetu, ndugu zanguni, haiwi nyepesi, kwamba mtu kakaa na wewe miaka 10, 15, 17, alafu akwambie nenda kasome kule, nenda kasome kwa yule. Mimi aliniambia bwana, nenda Lamu, wenzako nawaambia waende Lamu. Nikamwambia mimi kwa mazingira Siwezi kuondoka nyumbani na bibi mkubwa hali yake si nzuri. Akasema haya, kweli basi kweli. Kwa hiyo watu wa Lamu walipokwenda Lamu, kina Sheikh Salum, mimi sikuwemo, lakini alikuwa anaonyesha kwanza mapenzi kwamba mimi nakufikisha hapa, halafu nenda kaongeze kule. Mimi ustadhi alikuwa ananiambia mimi ni ustadhi tu, nenda sasa, nenda kwa mashehe kasome. Haya ndio maneno yake, na wallahi kafundisha katika marhala ya chini wanafunzi huko, wanafunzi wengi sana tumefaidika. Mwenyezi Mungu amrahamu, na alifanya kaburi lake katika viwanja vya pepo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.
Hizo ni katika athari njema alizoziacha mwalimu wetu, ustadhi wetu, ambaye kwa hakika hata tukiamua kukaa siku nzima tukamzungumzia bado hatujaitenda haki katika maisha yake ambayo aliyatoa katika ilmu na katika kufundisha tabia njema. Wanasema Waswahili, maji yafuata mkondo. Imamu mkuu wa msikiti huu ambaye pia kwa sasa ni kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ni katika matunda ya kazi njema za ustadhi wetu, mwalimu wetu Ustadh Alhadi Omar. Sheikh Walid, tumeona kazi uliyoifanya kabla ya shughuli hii. Tumesoma kwake, tena tumesoma tafsiri nzuri tu, tumesoma vipi nyama safi fresh inayopatikana, na hii ni ishara pia kwamba darsa la tafsiri katika msikiti huu si la kukosa. Kuna vitu ambavyo kwa hakika hatuwezi kuvipata sehemu nyingine. Sheikh Walid, kwa heshima kubwa ni kuombe sasa uzungumze ambayo nayajua, na kwa hakika kuna mengi ambayo hawezi kujua mwingine zaidi yako kwa mzee wetu huyu, ili kwetu iwe ni ibra na mazingatio. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subulallah, amma ba'd. Bil hakika muda umekwenda na siku zote mambo yanatakiwa yawe kwa kati na kati, na ukizingatia huu ni mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa sote turudi maeneo tuliyotoka, na hata huyu tuliomkusanyia yeye mwenyewe alikuwa mwepesi, na katika wepesi wake siku 25 kabla ya kufa kwake aliniambia kwa kuniita, ndugu yangu Sheikh Ashraf yupo pale, shahidi wangu, kaondoka huko. Aliniona siku ile na akasikia nilikuwa nikiambiwa. Yule alikuwa mpenzi wake sana, ndio maana mliona nimekaa pale nimemuomba aje huku mbele, akasema siwezi, nitalia. Aliniambia siku 25 kabla ya kufa mzee wetu huyu, Mungu amrahamu, kwamba Ramadhani hii ya mwaka huu mimi sijui kama nitafika, na kama nitafika sina uhakika wa kuimaliza, ila namuomba Mwenyezi Mungu anichukue ndani ya Ramadhani siku ya Ijumaa. Na yote alikuwa hayo, na kuita na kuachia watu, akanitajia watu, sitaki kuwataja hapa, lakini mmoja katika hao alikuwa ni kaka yake, naona nimtaje, Sheikh Rashid bin Umar Kawama, ambaye alikufa siku 40 kamili baada ya kifo chake Ustadh Alhadi. Aliniambia mimi nitaondoka, lakini nakuachia watu hawa washike. Akamtaja na yeye. Nikamwambia, unataka kuniambia mzee, wewe utakufa kabla ya kaka yako? Kaka yake huyo alizaliwa 1910. Yeye Ustadh Hadi amezaliwa 1934, sawa sawa na 1355 Kiarabu. Amekufa akiwa na umri wa miaka 88 mwaka jana 1444, sawa sawa na 2022. Kwa hiyo ananiambia mimi nitakufa, namwambia haiwezekani kwa namna ilivyo, yule kikongwe 1910 umtangulie wewe. Aliniambia wazi wazi kwamba yule hana ujanja wa kufa kabla yangu. Sheikh Ashraf yule pale, mimi nikawa najua ni mzaa wake, kanambia Rashidi, tena kama utakuja Rashidi hana ujanja wa kufa kabla yangu. Kwa hiyo jijue kuanzia leo wewe ni baba, mimi ni mtoto. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Anichukue siku ya Ijumaa ndani ya Ramadhani. Na wallahi akafa alfajiri ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 4 sawa na mwezi 6 Ramadhani ya mwaka jana. Mwenyezi Mungu amsamehe. Ustadh Alhadi maisha yake ni marefu, tukiyataja hapa yatutoshi, ila tu Imam Ali siku moja aliulizwa karamallahu wajha, hebu tueleze uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali akasema al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, al-ba'ra wa atharu al-qadami tadullu ala al-masir. Nimeruka kusema al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir wa tharwa tadullu ala al-hamir wa atharu al-qadami tadullu ala al-masir. Anaulizwa Imam Ali, tuambie Mungu anaumbaje? Akasema maneno haya kwamba siwezi nikakwambia Mungu anaumbaje, lakini siku zote lile shonde kubwa, mnajua shonde kile kinyesi kikubwa kinaitwa bara, kwamba ukikiona kile ujue hapa kapita mdudu fulani, na ukiona njugu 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 utajua hapa kapita mbuzi. Si inaeleweka? Yaani ukiona vile vinyesi vya wanyama vinajua kapita mdudu. Huwezi kuona njugu njugu kasa hapa kapita tembo, utajua tu hapa mbuzi hapa. Lakini ukiona mzigo mkubwa hapa kapita nani? Tembo. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mtume Muhammad nani huyu Ustadh Alhadi, wewe tizama athari zake. Hapa hawa ningewasimamisha hawa kaka zangu hawa, kuanzia kina Sheikh Muhammad Nasoro, Sheikh Maulidi, wakina Hussein Hassan, kaka yangu Sheikh Ahmadi kashindwa tu kusema kifurufuru, lakini wengi na kuoneni, kila mmoja ana kitu chake kuhusiana na Ustadh Alhadi, hakuna ambaye aliokosa. Lakini kikubwa alichokuwa nacho Ustadh Alhadi, kitu ambacho kwamba tunatakiwa tujifundishe kwake, alikuwa ni mtu ana ifa ya hali ya juu. Hakuwa akimuonyesha mtu haja na shida zake umri wake wote. Hakuwahi kunipa kalamu au karatasi aliyoandika barua niende sehemu fulani nikaombe, na nina hakika nyumbani tumeamka hakuna chakula. Ustadh Alhadi katika ifa yake alifikia pahala, mimi baada ya kurudi Lamu nataka kwenda kusoma Tanga, kwa kumwambia nipeleke Tanga na akakubali. Tumekaa miezi mitano tunatafuta shilingi 60 nauli ya basi, miezi mitano, miezi mitano. Na mimi wakati ule nina hamu ya kutaka kuendelea kusoma. Nikakutana na mtu mmoja Kariakoo, mpenzi wake, rafiki yake, na mimi nimemjua kupitia yeye. Akaniuliza, "Wewe bwana, vipi umerudi Lamu?" Nikamwambia nimerudi, lakini bado nataka kuendelea kusoma na nimependa mzee anipeleke Tanga. Sasa mbona uendi? Nikamwambia huu unafika mwezi wa 5, mzee hana nauli. Jamani, ilikuwa shilingi 60, 20, 23 za zamani. Miezi mitano. Basi akaniambia twende, alikuwa na hoteli mjini. Akanipa shilingi 60, mimi nikazichukua kwa shangwe kwa kujua sasa safari imefika. Nikampelekea mzee, bwana, namtaja jina moja, Sheikh Saidi, la pili silitaji kwa sababu wote mnamjua. Sheikh Saidi kanipa hizi, akanambia moja katika mambo mawili, ima umemuomba au umemuibia, na zote nitakupiga wewe, ima umemuomba au sitaki watoto viombi, sitaki watoto. Na akamrudia mwenyewe akamwambia, Saidi, marufuku Walidi akija hapa kukwambia lolote kuhusiana na maisha yake, baba yake mimi nipo. Msalimu Mtume Muhammad. Huyo ndio Ustadh Alhadi bin Omar Kawama. Lakini ni mtu ambaye kwamba nimepata kumuona akisomesha umri wake wote. Watu wa zamani wanamjua, alikuwa moja katika kazi zake ni driver taxi, lakini ndani ya taxi anasomesha na nje ya taxi anasomesha. Ustadh Alhadi wote mwenyewe mashahidi, kasomesha Dar es Salaam yote. Kila madrasa ukiisikia wakati ule ina jina, Ustadh Alhadi alikuwa anakwenda kusomesha. Tandale kwa kina Koba alikwenda kusomesha, Mgaya alisomesha, Msasani kakaa miaka 10 kasomesha, Damba kasomesha, Temeke Itisam kasomesha, kwa kina Sheikh Muhammad Nasoro kasomesha. Alikuwa anasomesha na anakwenda kusomesha kwa miguu. Akimaliza madrasa zote anarudi nyumbani saa 4 usiku ndio ananisomesha mimi. Marufuku kula wala kulala kabla hajanisomesha. Alisomesha watu. Siku moja mamangu akamuuliza, mbona wewe unasomesha watu alafu watoto wako unawasomesha mwisho? Akamwambia, nawasomesha watu wengine ili Mungu anilipe kunisomeshea watoto wangu. Mimi nataka watoto wangu wajue, wawe wanachuoni. Inshallah, njia ya kuwapa ilmu watoto wangu ni kuwasomesha watoto wa wengine ili nao wawe wanachuoni. Na nyie mashahidi, Walid Alhadi ndio huyo hapa. Ustadh Alhadi alikuwa hakutosheka na kusomesha Dar es Salaam, alisomesha na nje ya Dar es Salaam. Alikuwa amejipangia jedwali. Alhamisi anakwenda Bagamoyo, anarudi Jumatano. Ijumaa anakwenda Sunguvuni, anarudi siku ile ile. Jumamosi anakwenda Bagamoyo nini Morogoro, anarudi Jumatano. Mwisho akahamia kabisa Morogoro, akakaa miaka mingapi? Miaka mingi Morogoro kwa ajili ya kusomesha. Anakwenda kwa nauli yake. Ni mwalimu aliokuwa wa ajabu, haombi eti kwa sababu yeye ni mwalimu kama sisi wa sasa. Tunaomba kwa sababu ya ualimu wetu na tunaacha kusomesha kwa sababu hatusaidiwi. Huyo ndio Ustadh Alhadi. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Amekufa Ustadh Alhadi akiacha wake watatu na watoto 8. Tulizaliwa sisi 9 na mimi ndio nilikuwa wa kwanza, lakini mmoja wetu ametangulia mbele ya haki kabla yake, naye ni kipenzi chenu Omari Alhadi Omar Kawambwa, naye Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Kabla ya kifo cha Omari kwa miezi 6 kamili, kwa miezi ilikuwa siku ya Ijumaa, nimemaliza kuswali swala ya Ijumaa hapa, nikakutana na Omari Alhadi akanambia mzee anatuita. Tukaondoka kuanzia hapa na picha ninayo mpaka leo. Tukafika Kariakoo Sukuma kabla ya miezi 6 kamili. Ustadh Alhadi anasema mimi nimewaita, nimewamisi tu watoto wangu wote, nilikuwa mimi, Omari Alhadi na Muhammad Alhadi. Akanambia katika sisi 6, mmoja katika sisi watatu, mmoja katika sisi hana miezi 7 duniani atakufa. Omari akamwambia nitakufa mimi kabla yako. Akamwambia inawezekana. Na kweli miezi 6 kamili, ilikuwa Januari ya 2015, huyo alikuwepo. Unaona kuja kunitunza, anakumbuka, anaitwa Nasibu. 2015 Januari tarehe 2 au 3 mpaka mwezi wa 5 tarehe 27 amekufa Omari Alhadi. Lakini nyuma huku katuambia katika sisi watatu tulokaa hapa, na yule alikuwepo na huyo alikuwepo, ndio alikuwa akitupiga picha huyo hapa, huyo Omari. Mmoja nimewamisi, lakini katika sisi watatu hakuna mtu mwenye miezi 6, mmoja katika sisi atakufa. Huku anacheka. Omari akasema nitakufa mimi, na akatoa sababu zake, nitakufa kwa sababu naumwa hiki hiki. Kweli ndani ya miezi 5 Omari Alhadi ikawa ametawafa, naye Mungu ampe kitabu chake mkono wa kulia. Kwa nini tunasema haya? Kwa sababu tunataka baraka. Inda dhikri salihina tanzilul barakat. Tukiwataja watu wema baraka zinashuka na sisi tupate kujifundisha kwao. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sasa Sheikh Ali, hitimisha haya yote tuliyofanya, kisha tuondoke na wale watu wenye baraka, tende, maji. Naomba wakati anahitimishwa tupitishe kila mmoja apate, alafu turudi katika makazi yetu inshallah. Njoo hapo, njoo hapo kwa sababu ile inakwenda live.
Kabla ya Sheikh Ali kuhitimisha, kuna tangazo, kuna hauli ya Sheikh Mjazi marehemu ambayo ilifanyika siku kama ya leo, lakini kwa heshima ya tukio hili kubwa pia imesogezwa mpaka siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 4 ambayo itafanyika baada salati dhuhuri msikiti wa Idrisa. Jumapili tarehe 2 mwezi wa 4 baada salati dhuhuri Masjid Idrisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه من التهليلات، وما كبرناه من التكبيرات، كما صليناه على عبدك ورسولك سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، وأوصل اللهم مثل ذلك ثواب ومثل ذلك ثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله سيد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا من عماتنا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وعمنا عماتنا ومشايخنا ومعلمينا أهل ودنا ود آبائنا وذي الحقوق علينا ومن أوصانا استوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا وظلمناه وأساءنا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن اجتمعنا هنا وتلونا القرآن لأجل عبدك المرحوم الشيخ فضيلة الأستاذ الهادي بن شيخ عمر كوامبو، اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. شيخ الهادي عمر كوامبو، اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. شيخ الهادي هذا عمر كوامبو، اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة، وأنت تعلم باسمه وأصوله وفروعه من الدين وحواشيه. اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فداء له من النار، اللهم اجعله فداء له من النار، وعتقا له وفكاكا له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبه عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا ولا به يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل له دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولجميع المسلمين. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم جاف الأرض عن جنبيه، اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم اعط كتابه بيمينه، اللهم حاسبه حسابا يسيرا، اللهم حاسبه حسابا يسيرا، اللهم حاسبه حسابا يسيرا. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة لأهل القبور، إنك رب ملك غفور. واجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Nawashukuru, tusiinuke kwanza, tusiinuke nipate kuwashukuru. Najua jambo hili ni letu sote, lakini mimi kwangu ni fardhu aini, nyinyi kwenu ni fardhu kifaya, Sheikh Hamisi. Kwa hiyo nawashukuru sana kujumuika nami kwa ajili ya kumwombea mzee wetu sote. Mwenyezi Mungu nasi atulipe nanyi awarudishe nyumbani salama. Lakini wale wanafunzi wote wa Tadhamun, nitawaomba warudi madrasa, wanafunzi wote wa Tadhamun, na ikiwezekana wa zamani na wa sasa wote warudi pale madrasa inshallah. Tukaagane vizuri. Mwisho kabisa darasa yetu itaendelea kama kawaida kesho, lakini nawashukuru pia watu wa habari, vyombo vyote vilivyokuwepo hapa pasi na kutaja majina yao. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri, akiwemo ndugu yetu Ali Manara ambaye alijitolea mwezi mzima atarusha darasa ya tafsiri hapa, na nyote kina Bakero, Darasa TV, Fahadi na nani Hussein na Toro TV na Dokta kule Dokta, wote Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana, wa barik lana fi ma
Moja mchangia.
Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna almushkilati. Asante Sheikh Hamisi Meli, nakushukuru sana Sheikh Abdallah.